Taarifa ya ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana mkoa wa Njombe tarehe 18 mwezi wa 3 2024. Hali halisi ya maendeleo ya ujenzi katika shule ya wasichana ya mkoa. Timu ya ufuatiliaji ya utekelezaji wa vigezo vya upimaji KPI sehemu ya elimu ilifanya ziara ya ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika shule ya wasichana ya mkoa Njombe Girls tarehe 18 mwezi Machi 2024 kwa lengo la kutekeleza vigezo vya upimaji namba 4 katika maazimio 19 ya maafisa elimu wa mikoa yote Tanzania, kwa maana ya kwamba kila afisa elimu wa mkoa ahakikishe ujenzi wa miundombinu ya elimu inakamilika kwa muda uliopangwa na kwa kuzingatia ubora wa thamani ya fedha. Katika ufuatiliaji huo, timu ilibaini mambo yafuatayo kwa knowledge yetu walimu. Moja, madarasa. Miundombinu ya madarasa 22 iliyojengwa ipo katika hatua ya umaliziaji. Baadhi ya madarasa yanatumika na wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha tatu kwa mwaka 2024. Katika miundombinu hiyo mapungufu yaliyobainika ni kama ifuatavyo. Moja, baadhi ya mbao za madarasa hazina ubora wa kuridhisha kwa maana ya blackboard. Mbili, milango ya madarasa inafungukia ndani, hii ni kinyume na taratibu za majengo ya elimu. Tatu, milango imefungwa kwa screws za kufungia dari na hivyo haina uimara. Nne, earth rods kwa ajili ya kusaidia umeme usiohitajika kwenda ardhini hazijafungwa kwenye madarasa yote. Eneo la vyoo vya madarasani. Miundombinu ya vyoo vya madarasani ipo hatua ya ukamilishaji, japo kuna mapungufu makubwa ambayo husababisha wanafunzi kupata huduma hiyo kwa kusubiriana. Ni matundu mawili tu yanayotumika pale. Katika eneo hili milango ya upande mmoja wa vyoo haijapachikwa kabisa kama ilivyoonekana. Mfumo wa maji safi kwa baadhi ya matundu ya vyoo haujafungwa. Vyoo vya walimu. Miundombinu ya vyoo vya walimu ipo hatua ya ukamilishaji. Mfumo wa maji haujawekwa, hivyo kufanya walimu kwenda umbali mrefu wanapohitaji huduma ya choo. Wanalazimika kurudi majumbani kwao na kuacha vipindi.
Nitajie tu gharama za vitu vilivyoongezeka. Leta hizo document ziko ngapi? RBC. Hebu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa nimeweka katika blocks.
Ndio.
Block namba 1, gharama iliyoongezeka katika ujenzi katika yale makadirio ambayo tulikuwa tumekadiria ni milioni 7,714,000 na kumi na saba Kwenye ujenzi wa msingi.
Ujenzi wa kitu gani?
Gharama iliyoongezeka kwenye gharama za ujenzi za awali ambazo tulikuwa tumekadiria ambayo imepelekea sasa kuongezeka kwa gharama kufikia hiyo bilioni 1 milioni 530.
Huo msingi ulipaswa kujenga mwezi wa ngapi?
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ni lazima ujue kwamba hizo gharama zimechangiwa pia na uzembe wa halmashauri kutojenga kwa wakati, hela zimekaa kwenye akaunti muda mrefu. Kwa sababu hela zile from day one Mheshimiwa Rais alizungumza kabisa kwamba hela hizi za miradi ni hela za moto na hakuna swala la kuchezeana kwenye swala la matumizi ya hela za hii miradi. Sasa tukishajiridhisha vitu vyote itatupa nguvu kama mkoa na wilaya kwenda TAMISEMI kusema jamani, mlitupatia hela bilioni 4 lakini tumeenda tumegota hapa na mchangano wetu ni huu hapa, na mna haki ya kuja kujiridhisha na kufanya uhakiki. Umenielewa ndugu yangu? Hii tutoke kwenye kushikana uchawi kwamba inawezekana hapa kuna wizi au hakuna wizi. Kwa dhani hilo tulifanyie kazi. Lakini zile haya mengine ya kule kwenye choo, maabara kwa mfano, watoto wako mwezi wa tatu, tunaingia kwenye kufunga kwa ajili ya season ya kota ya kwanza ya elimu. Sasa mtoto aliyoko form 3 maana mwakani yuko form 4 anaenda kufanya mtihani, na moja ya masomo atakayofanyia mitihani ni masomo ya sayansi ambayo anahitaji masomo kwa vitendo. Ni vizuri pia yale mambo ya maabara, hata kama ni kwenda kukopa kwa suppliers, mkope ili zile maabara ziweze kufanya kazi kwa faida ya watoto ambao wako hapa, kwa sababu vinginevyo walimu wa masomo ya sayansi kakaa na mwanafunzi yule anayejiandaa kwa ajili ya kufanya combination ya science, maana ni kwamba kakaa kwa vyoo, earth road, haya mambo ambayo amezungumza kwamba hapa kuna radi, lakini pia kule kwenye vyoo screw ni mambo ambayo tunapoenda kwenye likizo ya wiki 2 ambayo watoto wanafunga, wakirudi hapa wakute miundombinu yao ya haraka imekamilika na imemalizika, lakini ile miundombinu ya walimu kule ambako walimu wanapaswa kutumia vile vyoo, nyumba ya walimu ile ambayo siku kuna madirisha mawili hayajamalizika, kwenye zile nyumba mbili za walimu ambao kule chini miundombinu yake ya maji mle ndani mifumo haiko vizuri. Yaani ni mambo ambayo kwenye wiki 2 lazima tuweze kufanya kazi, hata ikiwezekana kama ni kujiazima hela za mapato ya ndani, kwamba hela zetu zikija za serikali kuu ziweze kufidia kwenye hizo hela. Kwa baadhi ya vitu tuvifanye ili mradi usisimame.
Kwa nadhani Mheshimiwa DC usimamie. Yeah.
Nimejifunza kwanza kwamba nisome kwa bidii ili baadaye niwe na malengo yangu mazuri. Nimetamani hata ningekuwa la saba nimeshahitimu niwe nasoma hapa, kwa sababu nimeona wanafunzi wanapendeza. Kwanza nimekuta majengo ni masafi, yani kupo vizuri tu, hakuna shida yoyote. Na mimi nimetamani pia niwe nasoma hapa, lakini ndo bado siku zangu zinaendelea za masomo. Lakini na mimi ninajiahidi kwani nisome kwa bidii, nifaulu mtihani wangu, nije nisome shule hii, na ni nzuri sana. Na nimesikia kwamba walimu anafundisha vizuri, anaeleweka mwalimu akiingia kwenye masomo. Hata mimi pia ningeweza kuongezea maneno mengine kwamba wasichana wote tukazane kusoma, kwa sababu rais ni mwanamke na pia kuna viongozi wengine ni wanawake hapa Tanzania. Na mimi nimetamani pia ningekuwa kiongozi yoyote hapa nchini ili niweze kuweka madaraka mazuri, nchi yetu iendelee vizuri. Lakini ndo kama hivyo, lakini bado naendelea kusoma. Na muahidi kwa Mama Samia na mimi nisome vizuri, nilisi, nikawe rais au nikawe kiongozi mkuu katika nchi hii.
Ninaomba wavulana mkoa wa Njombe tujengewe shule ya sekondari ya wavulana, kwa sababu wavulana wengi ni wajeuri. Wakiwa katika shule nzuri wanapewa kila kitu kizuri, wanakuwa na wenyewe wana moyo wa kusoma ili wafikishe malengo yao. Wakiwa wanasoma shule ambazo hazina mvuto, unalala hakujasakafiwa, wewe mwenyewe unakuwa hauna yale malengo na uchu sana wa kusoma kwa bidii. Unaona, mbona hata huku nikikaa nang'atwa na mbu, hakuna bora tu niache shule. Lakini kukiwa kuna shule nzuri, kila mazingira ya shule ni mazuri, na wewe unakuwa una hamu niendelee kusoma. Nikirudi nyumbani kule kupalilia, ngoja mimi nisome kwa bidii, nisaidie jamii yangu na mimi mwenyewe niendeleze, niwe na malengo yangu mazuri na nisiwe mvivu au mtu mwenye tabia mbaya.
Kumbe hii shule ikimalizika, wanafunzi hawa wadogo wa shule za msingi wanaweza kuwa kuja kufanya utalii hapa. Zamani kwenye mitaala tulikuwa tunasoma Masanja na Kwirasa wanatembea chuo kikuu cha Dar es Salaam ku build up inspiration ya mtoto. Kwa kuna mtu ameopt kwenda university ya Dar es Salaam kwa sababu alisoma kwenye kitabu. Hawa watoto wa kike wamekuwa inspired. Tukipata na chuo kikuu tukiwapeleka wanakuwa inspired. Wanging'ombe mna utalii wa elimu, tutawaletea na watu wengine tena waje hapa shuleni. Ukitaka kumsaidia msichana wa taifa la leo alijenge, asome miaka 7, miaka 4. Baada ya miaka 4 akienda form 5, form 6, akienda certificate, diploma, anakuwa ni mshindani. Sijui mnanielewa? The best boyfriend ni masomo yako. The best girlfriend ni masomo yako. Mume bora hata kwa wanawake, mume bora ni kazi yake. Mke bora kazi yako, mafanikio yako. Huyo ndiye mma ambaye hakugombezi. Kuna mtu anagombana cheti? Ushawahi kuona mtu anagombana cheti chake? Unaweza ukawa ovyo ukanywa mshahara wako wote, lakini usichezee kazi. Umenielewa? Kwa ni lazima muweke spirit ya kwamba tunataka tufanye vizuri. Na bahati nzuri kwa wasichana tunaye rais, tunaye role model kwamba tunatamani tuwe huyu, tunatamani tuwe Dr. Tulia kesho, tunatamani tuwe Mama Ndalichako, tunatamani tuwe Ummy Mwalimu. Sasa mimi nataka niwe kama Jenista, lakini you have the role model wa haraka, nataka niwe kama mwalimu wangu anayenifundisha. The same kwa wavulana. Kinachoamua jinsia ni uchumi. Umesoma una sifuri, sasa unamwambia nini dada yako ambaye amefaulu under division 1? Wewe una ng'ong'oi, mbumbumbu, kiberiti ngoma. Kwa ni lazima msome kwa uchungu. Mmesikia nyewe watoto wa shule ya msingi? Mmesikia? LOI, mmenisikia? Mnafahamu maana LOI? Ni nini? Nini? Last year. Miaka 7. Nani anayesema mwakani mimi lazima niende form 1 bwana? Nyosha mkono. Shusha. Anayesema mimi kwa kweli mwakani nataka kuchoma mkaa.
Mimi nataka kuwa mpasua mbao. Hizo kazi achie watu wanaopasua mbao saa hizi wakusomeshe wewe. Umenielewa? Wewe sema nitasoma Ifunda Technical kama alivyosema pale, nitafungua kiwanda cha mbao. Umesikia?